Ananijia mja moja kunikimbilia na kunigusa kibega, akanambia, manake nini unavyotusemesha lugha zako hizo? Nami nilipomtezama nikaona ana nia ya kufahamu, nikamwambia MATILABA yangu, yani nia yangu, MAARUBU yangu. MAARUBU pia ni kusudi langu, ninawiwa ninawiwa. Matamanio yangu kwa kweli, MATILABA na MAARUBU yangu ni kukisaidia kizazi cha MABALAGHA. Ikiwa kitaibuka kizazi cha MABALAGHA, mimi nitafurahi sana katika kusema huku MABALAGHA ni watu wenye ushawishi katika kusema. Ikiwa kutakuwa na kundi kubwa la Walumbi wakatoka upande huu wakaenda upande huu, labda wamevalia mavazi meupe ama wamevalia mavazi njano njano, nikawaona wale Walumbi nikasema, kundi kubwa limeongezeka la MABALAGHA, watu wenye ushawishi katika kusema, nitajihisi mwenye bahati. Nikamwambia yule ndugu, nikamwambia mmekuwa nkisema na watu nikitamani kuona watu wakisema kwa maki na uketo, yani maki ni kwa upana, uketo ni kina. Watu wazungumze kwa JAHARA. JAHARA ni kwa sauti ya juu, JAHARA ni kuzungumza kwa uwazi na kufafanua. Ningependa kuona watu wanazungumza kwa lugha ya HENEZI, lugha ya kupendeza, wanazungumza kwa lugha tanusi, lugha ya kupendeza, wanazungumza kwa muwala, kwa utaratibu fulani, wanazungumza kwa KIADA, kwa utaratibu fulani. Hayo ndiyo MAARUBU yangu, kuzalisha MABALAGHA, kuzalisha Walumbi. Wanapoanza kunena wanakuwa na uwezo wa kutondoa utondozi na kusema kwa FUSULI, yaani kuzungumza kwa fasaha. Nitafurahi sana na kujihesabu mwenye bahati. Akanambia, he, kumbe hayo ndiyo MATILABA yako na hayo ndiyo MAARUBU yako. Kamwambia naam, kimaanisha nia, maana nimekwisha kumuelezea. Basi nikamwambia kamata kamatia lugha yako ashirafu, yaani lugha ya kuheshimika, lugha yako akramu, lugha yako ya thamani, lugha yako tanusi, lugha yako ya kupendeza sana. Na nkamweleza lugha yako ni kanzi, ni kama kito cha thamani. Kamata kamatia, shikilia kidinindi, ndiposa nikamate njia ya Kapernaum. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabahu Fakir, nayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Naam, mpaka wakati mwingine. Naam.